Gavana, na kuunga mkono 100%. Umegonga ndipo, sababu jamii inapotea. Wamama wanalia, wanaume wao hawafanyi kazi tena kwa kitanda.
Ngoja, wanaume wanalia.
Wamama wanalia, wanaume wao wameolewa na muguka.
Kwa hivyo wakifika nyumbani wafanye shughuli zao.
Hawafanyi shughuli kikweli. Kwa hivyo hiyo inafikiri muguka ni kanjama fulani hivi kameundwa ili kupunguza jamii fulani iliyolengwa.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Ndugu yangu, tuko na ndugu yangu hapa mmoja tuweze kupiga naye story kidogo. Kuna historia ya muguka ambayo imeweza kutatiza Mombasa County kwa jumla. Je, kiwewe kwanza tukianza pale, ili swala la muguka limekuwa affect wewe kivipi na unaweza semaje kwanza?
Mimi binafsi swala la muguka halijani affect, lakini naangalia viongozi vile wanavyosema ya kwamba ni mihadarati. Gavana wetu alisema kwamba anapiga marufuku au hataki muguka ndani ya Mombasa. Mimi jambo la kwanza namuunga mkono, kwa sababu ripoti ya NACADA ilisema kwamba ile ni mihadarati, na kama ile ripoti ya NACADA ilisema ni mihadarati, basi lazima iharamishwe kwa haraka sana, hata wamechelewa kwanza. Okay, nimesikia kwamba amegonga mwamba katika harakati zake za kubani muguka huu katika Mombasa pamoja na pwani kwa jumla, kwa sababu eneo hili la pwani magavana wote na hata pamoja na wabunge wamekataa muguka uingie. Ni kweli naunga mkono wao wabunge na pamoja na magavana wetu, kwa sababu wamekiona kile NACADA ilichoona. NACADA iliharamisha, ilisema kwamba hii NACADA miraa pamoja na muguka ni mihadarati na itabaki kuwa mihadarati, hata kama inatoka kwa kina nani, hata kama wanafaidika na mpata pesa mingi, hiyo ni mihadarati. Jambo la kuzingatia ni kwamba kweli hata kama kuna hali ya nguvu fulani ndio imewashinda, basi walete yale makundi ya kijamii yahamasishe vijana vile yale madhara yake, unaona, pamoja na kufanya utafiti zaidi ili vijana waelewe kwamba ni wapi wanaelekea katika kula uraibu kama ule. Kwa hivyo tusishindwe, gavana asishindwe kabisa, ni ateue baadhi ya watu waje mashinani huku waongee na vijana, waongee na wale ambao liwe somo katika hata mashule yetu pia. Iwe muguka na miraa ni mhadarati pia, ili waelewe wakiwa chini, hata wakiwa wakubwa wajue kwamba hii ni mhadara, ili Mombasa tufagie kabisa uchafu ule wa muguka usiingie, na hata ukiingia uwe hakuna soko.
Kwa hivyo wewe unapinga madai kwamba serikali ya Mombasa imeshindwa kudhibiti muguka?
Hiyo itakuwa ni bado, bado mimi wasishindwe. Wasishindwe. Wao waangalie yale makundi ya kijamii, waje waelimishe vijana huku chini, wafanye kazi hiyo, waekeze katika yale makundi, waje wahamasishe vijana, semina ifanywe ili yale madhara tuelezwe vizuri, yale madhara vile aliko, ili tuelewe na hata ndugu zetu waelewe, ili wasitumie huu muhadarati. Kwa sababu NACADA ilisema huu ni muhadarati na utabaki hivyo hivyo.
Kwa hivyo juhudi ya serikali ya kaunti ya Mombasa kuleta ule mswada ama ile hamasisho kwa jamii unaipea asilimia ngapi?
Mimi naona hiyo itafaa sana kuleta elimu kwa jamii zaidi, kwa sababu hao jamii ndio walengwa wa madhara yale. So unapokuja kuwazungumzia kwamba hiki kitu kina madhara haya na kuwe kuna ushahidi muhimu sana, vijana wataanza kuacha, vijana watagairi uraibu ule, watauacha polepole, kwa sababu madhara ni mengi kwa muguka. Mimi najua ndugu zangu ambao wanatafuna muguka, maana naishi nao miongoni. Na ukiangalia kijana akiwa anaanza kutafuna muguka leo, mkute miezi 6, si yule afya yake, si yule. Unaona? Kwa hivyo hii kitu, huu muguka ubaniwe ndani ya Kenya nzima. Na cha kushangaza ni kwamba hata muguka hauendi ng'ambo. Wameukataa. Uganda wameukataa, Tanzania wameukataa, Somalia nao ndio hivyo wameukataa. Kwa hivyo sisi kama ni kitu cha kimeshindikana kule na wao wanasema kwamba hii hawaitaki, ingekuwa kinafaa wangekubali. Lakini kwa nini sisi tuwe nacho? Kwa sababu ni chetu. Kama kinamaliza wengine, basi tung'oe moya ule, tupande kitu kingine ambayo kitafaidi wao wengine pia. Ili hali tukiwa tunatengeneza, tunaunda pesa na tunaunda ajira.
Lakini ni lazima tuangalie vitu vingine, tusije kwa sababu kinaingiza pesa kwa watu wengine au ni ajira kwa watu wengine ili tuumize watu wengine.
Kwa hiyo mikakati nimeona wewe unamsifu sana Gavana Abdulswamad. Kwa hizo mikakati ambayo unasema ziwekwe, je, ni mikakati zipi inafaa zikuwe zinakuwa katika ile kipengele cha kuhamasisha watu ambao wako hapa chini?
Mimi niko vijana wengi ambao wanatumia madawa haya mihadarati ya muguka na miraa wako makanisani, wako misikitini, wako katika jamii.
Umeona?
Yes, wako ni watu ikifika swala wanaenda.
Umeona msikitini
Unaona? Sasa tutumie hayo makanisa, tutumie makundi misikiti, maimamu kuelezea jambo hili, kwa sababu ni ndugu zetu, tunao mitaani, tunao misikitini, tunao makanisani. Nafikiri hilo jambo hilo litafaa.
na mashuleni pia ilikuwa kama somo.
Mashuleni pia tutumie kama somo muguka ni muhadarati, ili ndugu zetu na watoto wetu wakikua wajue kwamba hii ni muhadarati, haufai kutumia.
Tukimaliza labda hebu waangalia pale, uangalie, waambie gavana kitu na wale ambao wanahamasisha watu kuhusiana na muguka, jambo moja tu.
Mimi gavana na kuunga mkono 100%. Umegonga ndipo, sababu jamii inapotea. Wamama wanalia, wanaume wao hawafanyi kazi tena kwa kitanda.
Ngoja, wanaume wanalia.
Wamama wanalia, wanaume wao wameolewa na muguka,
Kwa hivyo wakifika nyumbani wafanye shughuli zao.
hawafanyi shughuli kikweli. Kwa hivyo hiyo inafikiri muguka ni kanjama fulani hivi kameundwa ili kupunguza jamii fulani iliyolengwa. Kama kazi ya kitandani haipo, watoto hawako. So hapo nafikiri ni kasiasa fulani mimi naona kamekeletwa kwa jamii fulani kukata uzazi wa watu fulani. Kwa hivyo hapo gavana, niko na wewe.
Asante.